Yaani hapo leo tunawahoji waandishi, tunawahoji wachambuzi, security, maofisa wa usalama.
Kaisi, niambie.
Umepata eh? Pale mbona nafanya chi chi chi? Halo? Sawa. Ukishaipeleka utapunguza mwanga ili kompyuta isi. Ndo amefika airport. Anakagua sana gari kwa dada deki. Kitu master. Kitu master. Nini usiku?
Yes. Yes. Yes.
Unaua PC. Usiweke vile chini, tafuta begi au nini uweke, unaua PC. Tena unaiua kabla ya siku zake.
Kiongozi. Ah. Sauti iko fresh. Bana Popa. Unye. Fresh. Wawa. Tony, sauti fresh. Yes, mambo vipi? Hapa ni katika uwanja wa ndege wa kimataifa. Sio wa ndege tu, ni wa kimataifa kwa sababu timu yenyewe ni ya kimataifa. Ipo katika uwanja wa ndege wa kimataifa Terminal 3 kuanzia sasa mpaka muda wa kuelekea Algeria, kipindi ambapo Air Tanzania itaanza kupaa the wings of Kilimanjaro, kianza kuyaonaona mawingu hivi ndipo ambapo yeah! Unapata sauti fresh. Msikilize ule kule GoPro. Ah, okay. Oa. Iachie. Peleke. Utaniambia ukipeleka. Halo, halo, halo. Halo, halo. Eh? Bie basi. Mwananchi, asubuhi iliyokuwa salama kabisa, bila shaka imeanza hivi kwa upande wako kama ilivyokuwa kwa upande wa uongozi wa Young Africans, wachezaji pamoja na benchi la ufundi. Uliahidiwa kwamba ikifika asubuhi saa 1:30 tembea na Yanga TV kwa sababu ndio sehemu pekee ambapo utaona moja kwa moja kile ambacho kinaendelea katika safari ya Young Africans kuelekea Algiers, Nigeria. Na raha zaidi ni kwamba usafiri tunaosafiria siku ya leo umetolewa na raia namba moja. Huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameingia na miguu yote miwili katika sekta ya michezo na akasema, Young Africans mnaiwakilisha nchi, msiende hivi hivi Algiers kule Algeria kucheza katika fainali yenu ya pili dhidi ya USM Alger. Akatupa usafiri na leo the Wings of Kilimanjaro kwa maana Air Tanzania ikiwa na wanayanga zaidi ya 200 na kuwakilisha nchi hii adhimu ya Tanzania. Hawa kile ambacho wametumwa na wananchi wa Tanzania kuanzia sasa mpaka nitakapotamatisha makala hii, kwa maana kuzungumza viongozi wa Young Africans hapa tutawasikia wakizungumza, wachezaji wa Young Africans hapa pia tutasikia wakizungumza viongozi, kwa maana wajumbe wa kamati tendaji, maofisa mbalimbali ambao wanaitumikia Young Africans, lakini mashabiki ambao wenyewe wanakufa na timu katika kila hali wapo, utawasikia pia wakizungumza hapa, na tutakuonyesha namna ambavyo maandalizi ya safari hii yanaanza kuanzia muda huu mpaka wakati ambapo tutaondoka. Kwa mujibu wa ndege, saa 5 kamili safari inaanza, mzigo unaanza, pipa linaanza kwenda hivi likiwa linapasua anga saa 5 kamili hiyo Algiers, Algeria. Maana wao wapo mbele ya masaa 2, kwa maana huku ikiwa kidogo kipindi ambapo jua halitakuwepo, itakuwa mbele ya masaa 2, lakini na furaha na kinanipa faraja mimi kuzungumza na wewe ni morale ambayo wachezaji wamekuwa wakizungumza kikiri kwamba wanakwenda kutupa mimi nataka ni sababu ni siko peke yangu. Unajua idara ya habari ya Young Africans ina watu. Nataka kuanza na Abiudi Priva Shayo, dereva mpya mjini. Alivyokuja hapa alipaki kwa kusuasua kidogo, na nataka tusikie kutoka kwake namna gani ana faraja kule Algeria, lakini kile ambacho amekizungumza wachezaji, anatilia vipi, anakoleza vipi wino wake. Huyu hapa Priva Abiudi Shayo. Shimbonisha Manshisha.
Almanusra Almanusra ni mvae mtu.
Almanusra mvae mtu.
Mtu ananizuia na airport.
Uangalie, Unawahi airport mtu anakaa pembeni.
Mtu Kataka nishuke nimfuate nimwambie hujui Yanga inaenda kuwakilisha tena.
Yanga inaenda Algiers bwana. Bango limeandikwa wenzetu Algeria over until
It's over and it will never be over.
And it will never be over.
Hata yeah, sisi kwamba hakuna mwisho.
Kwa unamaanisha nini hapo?
Sisi tunapambana kila siku, kila saa, muda wote, saa yoyote. Sisi tukishinda kama tumeshinda, na hata ikitokea tumefungwa vile vile tumeshinda.
Tumeshinda.
Mpaka sasa hivi mwananchi popote pale alipo anapaswa ajiamini, awe na matumaini makubwa, na matarajio na malengo yetu ni makubwa, ni kufanya vizuri katika hatua inayofuata, kwa maana hatua ya mechi ya marejeano. Mimi naamini lolote linaweza likatokea. Wameshinda hapa kwetu Al Watan, na sisi pia tunaweza tukashinda kwao. Tulishinda dhidi ya US Monastir, I mean dhidi ya Club Africain, tumeshinda dhidi ya TP Mazembe, tumeshinda dhidi ya Marumo Gallants, wote hawa wako away. Kwa hiyo mimi naamini mechi hii ni mechi ambayo tunapaswa kuwa na imani, tunapaswa kuwa na malengo. Tukishindwa kama tumeshinda, na tukishinda tumeshinda mara mbili.
Tumeshinda mara mbili. Tunatakiwa tujivunie kwa namna gani Priva kwa hatua hii ambayo tumefika?
Kwa kiasi kikubwa tunapaswa kuwa na matarajio makubwa na matumaini makubwa.
Ndio.
Kwa sababu wakati tunaanza lengo letu lilikuwa ni kuingia makundi ya ligi ya mabingwa. Tumekutana na timu ngumu El Hilal Afrika Mashariki, CECAFA, pamoja na Afrika. Ni timu ambayo binafsi mimi sikujilaumu sana au sikuona kama hatukufanya tulichopaswa kukifanya. Unapokutana na timu bora ukafungwa, basi unapaswa kuheshimu ubora wa zile timu zilizokufunga. Tukaenda katika kombe la vile kwenda katika hatua. Tumefika kwenye makundi, hapana, tuitafute robo finali. Tumefika robo finali, tuitafute nusu finali. Tumefika nusu finali, tumesema hapana, haitoshi, tunahitaji finali. Tumefika finali, tumesema hapana, hata kama tumepoteza mchezo wa. Kwa hiyo kuona kabisa kwamba Tunaweza tukasema kwa asilimia tumetimiza malengo yetu, au niseme 99.9. Bado hiyo moja hiyo sasa kubeba ubingwa ili kutimiza asilimia 100 ya matarajio. Kufika fainali yoyote ile ni malengo makubwa ya klabu yoyote ya Tanzania. Fainali ya mashindano ya kimataifa. Tuna Djigui Diarra amecheza fainali mbili za CHAN. Leo anaweka rekodi ya kucheza fainali nyingine ya CAF. Kwa hiyo unaona kabisa ni kwa namna gani tuna wachezaji ambao wana profile kubwa. Tuna Mutambala amecheza fainali Ehe.
Lomalisa waziri wa maji.
Tuna bwana Yannick Bangala, Juma Shaban wamecheza fainali ya shirikisho. Ilikuwa dhidi ya Setif kama sikosei. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba tuna wachezaji ambao wana hii profile ya hapa tulikofika, si kwa bahati mbaya. We deserve it. Mtu anaweza kaisa basi tumekutana na vibonde. Ah, sikiliza, Diarra amecheza fainali ya CHAN. Sikiliza mwananchi, nataka nikwambie, mtu akikwambia sisi tumefika kwa bahati mbaya. Diarra amecheza CHAN mara mbili. Ni mashindano ya CAF ya fainali. Mutambala amecheza akiwa na timu ya taifa ya Kongo. Yannick Bangala, Juma Shabani, Djigui Diarra nimemtaja hapo tayari. Hawa wote wamecheza fainali za kombe la shirikisho barani Afrika. Unasemaje kwamba tumebahatisha? Tuna wachezaji ambao tayari wameshacheza hizi fainali na wana uzoefu mkubwa na hizi fainali. Kwa hiyo sio kwa bahati mbaya.
River, tukiwa tunamalizia malizia hapa, nataka pia tuzungumze na mashabiki ambao wapo katika msafara huu, na uzuri hawa walikuwepo pia katika safari ya kule tulipokwenda Lubumbashi, tulisafiri kwa basi. Walikuwepo pia Afrika Kusini, tukamkanda Marumo Gallants, walikuwepo kwa basi. Nitazungumza nao hivi punde. Mwananchi ambaye unatutazama, ni ipi raha ya kusafiri kwenye ndege moja one way, tunakwenda kumkanda mtu tukiwa one way?
Kusafiri kwenda kwanza, ukiwa unasafiri kwa ndege Si ndio?
Hapo na raha zile za ndani ya ndege zile.
Yaani kuna mashabiki wa Yanga wanatafuta ndege sasa hivi. Alafu kuna wengine wanaenda Sangula Chole.
Sangula Chole.
Wanasubiria daladala. Yaani tayari hiyo ni tofauti.
Tofauti hiyo.
Yaani wakati nyie mnasubiria daladala, kuna wananchi wanapanda Ndege la nchi limetolewa na rais.
Wanapasua anga.
Yaani rais anawafikiria ninyi nini ndege ya leo, sio kwamba tu umeenda umekata tiketi, sio rais kasema anawapeni ndege.
Rais anajua kama umepanda ndege.
Kwa Kwanza raha ya kwanza ni rais anatambua uwepo wenu, jambo la kwanza.
Ana taarifa zako.
Tumshukuru sana mama kwa kweli katika hilo. Ameonyesha upendo wa hali ya juu. Jambo la pili, wakati mpinzani wako anatafuta daladala, si ndio?
Kuelekea Sangola Chole.
Si unaenda Mbande, si sisi muda huo wananchi wanazungumzia kuhusu ndege. Kwa hiyo pia ni fahari, ni raha. Alafu pia mnasafiri na hakuna kitu kizuri kwa shabiki yoyote duniani anasafiri kwenye ndege moja na timu anayoishabikia.
Prima nikushukuru. Prima nikushukuru, tutakuja kuzungumza wakati mwingine tukiwa tunaendelea kukoleza wino kwenye kile ambacho tumekiandaa siku ya leo. Nenda umepaki gari yako vizuri?
Sasa ile kule.
Ndio inaondoka. Uko vizuri Priva, uko vizuri. Lakini napata pia saa kuzungumza na ndugu zangu mashabiki wa Young Africans. Unapozungumzia mtu wa 12 ni shabiki ambaye anaiwakilisha vizuri timu yake na wamekuwa wakiwakilisha safari ya kuelekea Lubumbashi, alikuwepo pia safari ya kuelekea Afrika Kusini kule Rustenburg, lakini yupo safari ya kuelekea Algiers, Algeria. Huu ni mwalimu Yanga. Kuna walimu wengi ila mwalimu Yanga ni huyu.
Ni mmoja tu peke yake. Yaani Bahati nzuri tulikuwa walimu wawili.
Uko vizuri.
Mungu amlaze mahali pema mwalimu Kashasha. Nimebaki peke yangu mwalimu Yanga, waziri mkuu wa mashabiki duniani.
Ndio, uko vizuri?
Niko vizuri ndugu yangu.
Bana, ithibati iko vizuri. Yanga imepata ithibati ya kupaa katika anga na Air Tanzania.
Ya kwanza kwa kipekee, yani kama sisi wa Tanzania na kama wanayanga kwa ujumla, lazima heshima na utukufu tumrudishie Rais Dr. Mama Samia Suluhu Hassan. Alitusafirisha kwenda Afrika Kusini kwa ndege la ardhini. Mama hajachoka tena, ameamua kutusafirisha kwa ndege kubwa la angani. Mama hajachoka, amesema kila goli anaweka milioni 20. Kwa hiyo maana ni kazi kubwa sana ya mama ambayo ameyafanya. Lakini kwa kipekee kama sisi mashabiki na wapenzi wa wanachama wa Yanga, ni lazima tumshukuru Engineer Hersi Said, kiongozi wa Yanga na rais wa Yanga, kwa maana yake kutupa thamani kama mashabiki na kwenda na safina ya timu. Lakini na vile vile makamu wa rais Arafat anaupiga mwingi sana. Kwa hiyo yote maana yake inachagizwa kwa tunataka twende Algeria, twende tukaoneshe nini maana ya mshabiki. Na sisi tunahakikishia Tumeonyesha Afrika Kusini, tunaenda kuonyesha pamoja na Algeria. Tunarudi na ushindi. Yaani siku ya Jumapili ni siku ambayo tunasema ni kilele cha rasilimali furaha kwa Watanzania wote kwa ujumla. Yaani Watanzania ikianza na Rais Dr. Mama Samia Suluhu Hassan atakuwa katika kilele cha furaha. Tunarudi na kombe hapa. Alwatani. Siku hii kauli. Leo nazungumza leo siku ya Alhamisi, siku ya Jumapili haya yataenda kutimia. Sisi ni kazi yetu. Unajua sisi ni kazi yetu ni finali. Yaani sisi kazi yetu ni finali. Finali tunahitaji. Hapa dakika 90 za mwanzo hapa zimemalizika, tunaenda kumaliza dakika 90 kule kwao. Kwa dakika 90 baada ya kumaliza kule hawana tena dakika 90 zingine za kujitetea wale Waarabu. Na kuhakikisha Alwatani na Watanzania kwa ujumla. Tunaenda tunarudi na hili kombe.
Tueleze sasa raha za kusafiri. Unajua sio unasafiri diari. Unapanda ndege Fiston Predator huyu hapa. Unapanda ndege Litombo Bangala ya Niki huyu hapa. Kwa faraja kiasi gani umeshawahi kusafiri na kundi hili la wachezaji wenye majina makubwa Afrika?
Kwanza siwe kuwa mwongo, sijawahi kusafiri. Hiyo ni hatua kubwa sana. Mimi naweka kumbukumbu katika maisha yangu. Yaani tokea nimezaliwa, inawezekana kuna ukoo wetu na kuna familia yetu haijawahi kutokea mtu ambaye anakaa pamoja so na fisi kwa wewe. Unakaa na tajiri wa mpira barani Afrika kwa sasa, Garibu pembeni. Unakaa na rais kijana Engineer Hersi pembeni. Mjenga picha, unakaa na mfungaji bora ligi kuu Tanzania bara Fiston Kalala Mayele, mfungaji bora mtarajiwa wa kombe kubwa la CAF, mfungaji bora mtarajiwa.